نستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أولا أوصي ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله خلف من كل شيء ولا خلف من التقوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ولي نعمتي ويا كاشف كربتي ويا سامع دعوتي، صل على روح مهجتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وامنحني جميع رغبتي. قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رواية عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي في اليوم 1000 مرة لم يمت حتى يرى مقعده من الجنة. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa kuwa ametujilia sisi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa uwazi ambao kwamba haina shaka wala haina pingamizi, kwa aya ambao kwamba nilotangulia kuzungumza, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujulisha ya kuwa hakika yeye na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kitendo ya pili ikaja ni amri, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyinyi pia mumsalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Ulama wamekwenda kuitafsiri aya kama hii namna tofauti tofauti. Al-Imam Sha'rawi ana tafsiri ya Al-Imam Tabari, anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi salatullahi huwa thanauhu alayhi. Anatuambia Al-Imam Tabari na vile vile Imam Ibn Kathiri anatuambia ya kuwa swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtumi wake ni thanau, ni sifa yake, ni sifa ambayo kwamba anampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni daraja ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, ni thanauhu. Na akasema walil malaikati, na kwa malaika dua, ni dua ndo wanamuombea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Dua ya malaika.
kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na wakaenda wakatafsiri ya ayyuhalladhina amanu sallu, ambao kwamba ni ya amri kwa ummati Muhammad, kwa riwaya ambao kwamba aloieleza Abdullah ibn Abbas anasema yusalluna ay yubarikuna alayhi. Abdullah ibn Abbas ambao kwamba ni hibrul umma anakwenda kuitafsiri ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, la inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ay yusalluna yubarikuna alayhi, wanamtakia baraka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo ulama wamekwenda kuitafsiri aya kama hii kwa uwazi, wametuwekea wazi ya kuwa sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anao daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wamekwenda kuitafsiri aya kama hii iko nyingi, wako wengi waliotafsiri na tafsiri tofauti tofauti. Tukikaa kuyaeleza tafsiri ya Imamu Sha'rawi naye ametafsiri kivyake, hatutayamaliza na saa hii, lakini tuchukue ya Ibn Kathir ambao kwamba ni tegemezi wa mwenye kutegemewa katika tafsiri, na yeye akaitafsiri tafsiri ya Abdullah ibn Abbas, yusalluna ala nabi ay yubarikuna, kisha kwa fiili ya ummati Muhammad ambao kwamba watakiwa kumsalia mtume, ikaja kuwa amri ya kuwa sisi tumsalie mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na hii kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallama biittifaqi ulama, hakuna shaka ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallama afaa kusifiwa, afaa kusaliwa kwa ulama wote. Kwa hiyo swala ya mtume sallallahu alaihi wasallama inayo daraja kubwa, na wewe pia utakapokuwa ni mwenye kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallama, mtume hapandi daraja, bali wewe ndo wapanda daraja, bali wewe ndo wapandishwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ambayo kwamba aloeleza Abu Huraira katika riwaya iliyopokelewa kwa al-Imam Hakim na vile vile al-Imam Ahmad ameeleza katika riwaya yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashara. Katika riwaya nyingine, man salla alayya salatan yamhu Allahu ashara khataya wa yarfa'u anhu ashara daraja. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa riwaya ambayo kwamba iliyoelezwa kwa njia ya Abu Huraira, ameipokea al-Imamu Hakim na vile vile al-Imamu Ahmad ameipokea, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atakayemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama mara moja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuandikia thawabu 10, maana humswalia mara 10. Na swala ya Mwenyezi Mungu kwako wewe ni istighfari, au wengine wakasema ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusalia, ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata 10. Na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zile thawabu 10 ambazo kwamba waandikiwa wewe. Na akasema atakayemsalia mara, atakayenisalia mimi mara moja, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfutia madhambi zake 10. Katika zile madhambi ambazo kwamba umezifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufutia madhambi 10. Na vile vile akasema atakayemswalia Mtume Muhammad mara moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humnyanyulia daraja 10. Na hii hadithi imekwenda kusahihishwa na al-Imam al-Albani, ameisahihisha hadithi kama hii. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mwenye kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, Mtume hapandi daraja, ila wewe ndo wapanda daraja. Tukithirishe sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika faida ya leo Nitatoa faida chache sana ambao kwamba tukitoka hapa tutakuwa tumenufaika lau tutakuwa ni wenye kuishikilia katika akili yetu. Hadithi ambayo kwamba nilotangulia kuzungumza ni hadithi ambayo kwamba ameieleza Hakam ibn al-Atiya, na vile vile Thabit ameeleza hadithi kama hii kutoka kwa njia ya Anas bin Malik radhiyallahu anhum wa ardhah. Anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atakayemswalia yeye, man salla alayya fil yawmi, atakayenisalia mimi katika siku moja, alfa marratin, mara 1000, lam yamut, hatokufa hatta yara maq'adahu min aljanna. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatakufa mtu kama huyu ila atakuwa ni mwenye kuonyeshwa mashukio yake katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya yeye kufa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humuonyesha pale ambapo kwamba atakwenda kushukia katika siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa siku. Yeye ukaa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, akitembea njiani wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, akikaa kula kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa siku akaidhibiti walau mara 1000 tu. Ukisikia 1000 ni mingi, maana unafikiria lau mtu atakuja kwako akukopesha shilingi 1000, we la, hii ni madakika za kuhesabika. 1000 sio senti, 1000 ni ile tamshi yako wewe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Wewe unao daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kama huyo hatokufa ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuonyesha mashukio yake ambao kwamba ni ya pepo siku ya Kiyama. Katika riwaya nyingine anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yamut illa wabushira bil janna, mtu kama huyo hatokufa ila ni mwenye kupewa bishara katika hali ya kufa kwake. Ndio utapata binadamu tutakapokuwa ni wenye kukaa katika ulimwengu kama unu, utasikia mtu fulani mashaallah, yule ni wa peponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile njia aloshika ni njia ya nani? Njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo inaletwa na nini? Inaletwa na kule kwake yeye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Ndio moja akasema, adimi salata ala nabii Muhammadin faqabuluha hatman biduni taraddudin a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadin. Moja anatuambia, anasema dumisha, kithirisha sana kufanya nini? Kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Adimi salata ala nabii Muhammadin faqabuluha hatman biduni taraddudin, hakika wewe utakapokuwa ni mwenye kumsalia Mtume, swala kama hiyo haitakuwa ni mwenye kurudishwa, iwe una udhu, iwe hauna udhu, iwe una janaba, iwe usiwe na janaba, iwe una nini, iwe usiwe na nini. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama utakapokuwa ni mwenye kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqabuluha hatman biduni taraddudin, kule kukubaliwa swala kama hiyo haitarudishwa, swala kama hiyo ni yenye kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema amaluna baina alqabuli wa raddiha, amali zetu ambazo kwamba tunazozifanya ummati Muhammad iko baina ya kukubaliwa na iko baina ya kukataliwa. Wewe unaswali hujui swala yako umeswali kamili. Wewe umetoa zaka hujui zaka yako umetoa kamili. Wewe unatoa sadaka hujui sadaka kama ile imetoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini wewe utakapokuwa ni mwenye kukaa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala kama hiyo haitarudi. A'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadin, illa ni sala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hiyo riwaya, lam yamut, hatakufa mtu kama huyo illa wabushira biljanna, illa atakuwa ni mwenye kupewa bishara Ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna mwenye kumbashiria ila ni sisi. Ndo anatuambia mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, antum shuhadaullahi fi ardhihi, nyinyi ndo mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Na hiyo alizungumza alipokuwa na masahaba. Hadithi imepokelewa, imesikiwa na watu wengi sana, ikiwa kuna Abdullah ibn Umar alikuwa pale, Umar mwenyewe alikuwa pale. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu walikuja wakapita na janaza, watu wakamsifu kwa wema, wakamsifu kwa uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat, amepata. Baada ya hapo ikapitishwa janaza lingine, watu wakaanza kumsifu kwa ubaya, wakaanza kumtaja kwa ubaya, wakaanza kumsema huyu mtu fulani alikuwa hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat, ameipata. Umar akashangaa akamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini wa kwanza ukasema wajabat na wa pili pia umesema ni wajabat, kuna nini hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema antum shuhadaullahi fi ardhihi, nyinyi ndo mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Yule mlomsifu kwa uzuri, wajabat lahu aljanna, amepata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambao kwamba mulimtaja kwa uovu, wajabat lahu an-nar, amepata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba ni moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie. Kwa hiyo wewe utakapokuwa ni mwenye kukithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hautakufa ila utakuwa ni mwenye kubashiriwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kama huyo hatakufa ila atakuwa ni mwenye kubashiriwa katika pepo ya nani? Pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna wengine wenye kubashiria ila ni mimi na wewe. Hakuna wenye kubashiria wengine ila ni mimi na wewe tu. Pale ambapo kwamba tutakapomtaja mwenzetu ambao kwamba ametuacha, mashallah alikuwa ni mtu mzuri, ule uzuri kama ule aliupata kwa sababu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe utakapokuwa ni mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam saa zote, tabia yako itakuwa ni tabia ya Mtume, kulala kwako itakuwa ni kulala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kula kwako itakuwa ni kula ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutembea kwako itakuwa ni matembezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hautaona mabaya ila ni mazuri ambayo kwamba utakaoyaona, na utakapokufa utakufa ili hali yakuwa ni mzuri, na watu ambao kwamba waliokuwa na wewe watakusifu kwa uzuri ambao kwamba uliokuwa ukiyafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshika tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama. Ndo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, lam yamut illa wabushira bil janna. Ndo akatukataza Mtume sallallahu alaihi wasallama, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama tusitaje aibu ya wafu wenu. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim. Hadithi hii imeelezwa al-Imam al-Hakim, ameeleza katika kitabu chake. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, tajeni, udhkuru, tajeni mahasina mautakum, mazuri ya wafu wenu, yale mazuri ambao kwamba yanayofanywa na wale ambao kwamba wale watangulia mababa zenu, mababu zenu. Wakufu an masawihi, na muyaache yale ambao kwamba ni ya maovu waloyatenda, musiyataje. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni faida ya kwanza kwa siku. Wewe ukikaa kithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala yenyewe ni useme Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin mara 1000. Kwa riwaya hizi zote mbili utaingia. Hadithi nyingine anatuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, man salla alayya, mwenye kuniswalia mimi, fi kulli yawmin min as-sabahi ashara wa min al-masai ashara, atakayeniswalia mimi kwa siku asubuhi wake mara 10 na jioni yake mara 10. Sikiliza kwa makini. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Atakayeniswalia mimi kwa siku mara 10 nyingi, mara 10 asubuhi na mara 10 jioni. Na utapata hii swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10 asubuhi na mara 10 jioni, tumewekewa katika wardul latif, warda ambao kwamba husomwa asubuhi alfajiri na vile vile husomwa wakati wa jioni qubaila almaghrib. Kule wewe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10 asubuhi tu na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam jioni mara 10 tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Mtu kama huyo balaghathu shafaati yawm alqiyama. Mtu kama huyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itamfikia mimi shafaa yangu siku ya Kiyama. Wewe utakapokuwa ni mwenye kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10 asubuhi na mara 10 jioni, mtu kama huyu tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam itamfikia yeye shafaa yangu siku ya Kiyama. Shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ni shafaa kubwa ambao kwamba imegawanyika, ulama wameigawanya sampuli nyingi, nikisema nitaka kuieleza nayo ni lisali nyingine. Lakini shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, kuna watu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda kuwashufaia ummati wake siku ya Kiyama. Ndio yeye mwenyewe akasema shafaati yawmal qiyamati sawa lilmudhnibina, shafaa yangu siku ya Kiyama ni ya wale ambao kwamba walofanya madhambi. Sio umeambiwa uende ukafanya madhambi. Sio Mtume sallallahu alaihi wasallam shafaa yangu ni kwa wale ambao kwamba ni wenye kufanya madhambi, wewe ukaenda kufanya madhambi. La, wajuaje kama utaingia katika hiyo shafaa? Wewe sijua. Kwa hiyo wewe utakapokuwa ni mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi mara 10 na jioni mara 10, tafadhalini tushikamane na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi mara 10 tu na jioni mara 10, anasema balaghathu shafaati yawm alqiyama, siku ya Kiyama mtu kama huyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam itamfikia shafaa yangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja yake ni kubwa, daraja yake amepewa daraja ya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari, akamwambia warafa'ana laka dhikrak, tumekunyanyulia wewe utajo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam nani anamwambia? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata tukafanya nini, ashanyanyuliwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo katika khutba niliyotangulia kuzungumza, watu wanakuwa na ikhtilafu nyingi, wanakuwa wanatofautiana kwingi, lakini yote jumla ile sifa ya Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu iko juu, ashamnyanyua daraja yake tayari. Mwingine atakwambia maulidi inafaa, mwingine atakwambia maulidi haifai. Lau tungekaa kujua tu lugha ya Kiarabu, maana ya maulid ni nini, imetokana na fiili ya wulida. Ndio utapata katika sira, aina wulida nabii sallallahu alaihi wasallam, mata wulida nabii sallallahu alaihi wasallam. Yani imetokana na fiili ya wulida, yaulidu maulidun. Hii imekuja kwa ismul fa'ili, mwenye kuzaliwa ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atakayekaa kukaa na kusema maulidi hakuna, yule amepinga kuzaliwa kwa Mtume. Nadhani tunafahamiana kwa wazi. Maana ya maulid ni kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kula kufurahikiwa mazazi. Wa kwanza kufurahika kwa mazazi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo kwamba walipozaliwa Hasan na Hussein. Alipozaliwa Hasan na Hussein, katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Abdullah ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad aqqa li Hasan wa Hussein kabshan kabsha. Hiyo ni furaha. Sisi tunaita aqiqa. Aqiqa pale mtoto atakapozaliwa kwa muda ya siku 7 hapo katikati anafanyiwa aqiqa. Ile ni furaha kwa sababu umepata mtoto ni mzima, una furaha ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amweke kwa uzima mpaka muda wake itakapokamilika. Hilo ndio aqiqa. Ndio utapata katika hiyo aqiqa ulama wanakuambia Kusivunjwa mfupa hata mmoja. Ndio utapata zatolewa sehemu za joint, ikipikwa nyama venye iko. Hakika wa kwanza alofanya hakika ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfanyia Hasan na Hussein. Hiyo ni furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefurahika kwa mazazi ya Hasan na Hussein. Na ndio utapata katika Maulid mambo mingi yanapatikana ambayo kwamba ya wema, ya hasanat, ya khairat inapatikana. Miongoni mwa hiyo nitazungumza ni dhikru akhbari salihin, ni utajo ya wale watu wema ambao kwamba walotangulia. Ndio tukazungumza hadithi ya kwanza, udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya wafo wenu. Sasa yale mazuri ya wafo wetu ndio watajua maulidini. Ndio utasikia maulidi ya mtu fulani leo amemwekea nani? Amemwekea babake, amemwekea nani wake. Pale ndo kutapatikana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi salli ala sisi hatuwezi kumswalia Mtume ila sala zetu tutamrudisha kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, ewe Mola, salli ala Muhammad, mswalie Muhammad. Sasa wewe ukaambia mswalie Mtume, utamswalia vipi? Utasema Allahumma, ewe Mola, salli ala Muhammad, mswalie juu ya Muhammad wa alihi, na ali zake, na alu nabi wako wengi. Ulama wamekwenda kuigawanya sampuli nne alu nabi, kullu mu'minin taqi walau as, pia yuko ndani. Kila mtu mu'min aliyomuogopa Mwenyezi Mungu hata kama ni as. As maana yuwafanya makosa madogo madogo, pia ni katika alu nabi. Kwa hiyo katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakayemswalia wewe pia mwenye kumswalia waingia katika hiyo swala. Kwa hiyo tukithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama. Kama nimewakosea mpaka hapa nitakuwa ni mwenye kukoma, naomba samahani, naomba afueni. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.